Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwanza kabisa nimshukuru sana mkuu wa mkoa, kaka yangu mwenyewe, Mheshimiwa Paul Makonda, kwa kutuitisha hapa kufanya kitu kikubwa kama hichi, kwa sababu na imani kwamba wasanii tuna vilio vingi sana, and today tumepata at least chance ya kuja kusikilizwa, kwa sababu wengi wetu tumekuwa tunalia peke yetu, si ndio? Mimi sina mengi because dadi wangu pale kashaongea kuhusu masuala ya platform. Mimi kama msanii wa filamu nitaongea masuala ya filamu sana sana. Platform ya kuuzia kazi zetu sasa hivi haipo tena. Hapo zamani za kale kama 4-5 years back kulikuwa kuna watu kama Steps, as you said, and what not, kina Kapiko, lakini sasa hivi hamna. Mimi kama Wema Sepetu nimejaribisha kujiinua kidogo, nimetengeneza application yangu ambaye naweza nikauzia movie zangu na vitu vyangu na habari zangu na kadhalika. Lakini tukumbuke kwamba kwenye wananchi wa Tanzania tuko classes tatu. Kuna high class, kuna low class, kuna middle class. Sawa. So just because I'm selling my movies or my projects kwenye platform yangu ya application, sio kila mtu, wale middle class na low class hawawezi kupata kitu ambacho wameshazoea ni DVDs, CDs and what not. Lakini now this time around hakuna hivyo vitu. Unaweza ukapita sehemu ukaulizwa movie yako ya mwisho umetoa lini, na wakati umeshatoa Heaven Sent, umetoa More Than a Woman, umetoa nini, lakini sasa mtu mwingine yule wa middle class na low class hawezi kupata. And sio watu wote wenye elimu ya application tunaweza tukawauzia kwenye application. We get, mimi napata changamoto nyingi sana kuuza kazi zangu kwenye application yangu. So that is one. Another thing, piracy. Piracy ni kitu ambacho kiko na kimekuwa kikipigiwa makelele sana kwa wasanii wa movie pamoja na wa muziki. Kitu ambacho kipo na kinatokomezwa every day, lakini hatuoni nothing is being done. Naona government kama government iko sana kwenye kudidimiza kuliko kutatua tatizo. Tunadidimiza, tunaweka hivi, watu watakiwa hawafanyi hivi, kwenye nyimbo inabidi msiimbe maneno haya, kwenye movie msitokee hivi, lakini tunasahau kwamba kuna matatizo ya piracy. Hayo ni machache ambayo niliyokuwa nayo, like my daddy said, kuna mengi ambayo hatutaki kuongea hapa, so ile kamati ambayo umeombwa uunde, tunaomba uizingatie na tutapeleka, we'll take it from there. Asanteni sana.
Umezungumza kwa uchache, safi, umependeza. Nikugusie tu Mheshimiwa RC, wasanii wa Bongo Movie wanauza hatimiliki. Na huu ndio imekuwa tatizo lao kubwa sana. Mpaka leo ukimuuliza JB au Marehemu Kanumba nini amebakisha, aliuza hatimiliki. Sasa kama leo tuliweza kubadilisha mfumo wa madini, kunyang'anya, kusema kwamba